Training zetu za jeshi la polisi lazima tuziangalie kwamba hivi tuna train watu wanapokwenda kule kwa wananchi, tunawatrain waende wakapambane na wananchi au tunawatrain waende wakawalinde wananchi? Yaani ni uende ukamkamate nyumbani kwake na watu wamevaa ninja au hawana sare, masilaha makubwa makubwa. Huu sio ukamataji mzuri. Tumekubaliana IGP, tumekubaliana kwamba ukamataji huu hapana, tunataka ukamataji ambao wananchi wetu wameuzoea, wenye staha.
Hiki ndicho kilichomponza Simbachawene? Nauliza tu. Januari 8, 2026 itakumbukwa kama siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan alitikisa baraza lake la mawaziri katika mabadiliko madogo yaliyoacha wengi na maswali kuliko majibu. Jina lililoongoza vichwa vya habari ni George Boniface Simbachawene, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambaye uteuzi wake ulitenguliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Patrobas Katambi. Ingawa serikali haikutoa sababu rasmi ya uamuzi huo, wadadisi wa mambo wameanza kutazama nyuma. Je, ni kauli na misimamo ya Simbachawene ndiyo iliyomponza?
Ni vema sasa tusiwe na police force, unasema tuwe na police service. Unajua ikiwa force, ujeshi unakuwa mwingi, Ehe, nguvu inatumika.
Nguvu inatumika.
Tunataka police service ili iwe ni huduma ya kipolisi ya kulinda raia na mali zao, lakini ni huduma, ni huduma, wanatoa huduma.
Kumbuka, Simbachawene hakuwa waziri wa ndio mzee. Alikuwa muumini wa mabadiliko makubwa ndani ya vyombo vya usalama. Alithubutu kuinyoshea kidole jeshi la polisi kubambikia kesi, akilitaka jeshi hilo kuwahoji mahabusu ili kubaini ikiwa kweli wanastahili kuwepo gerezani. Alisisitiza kuwa dhamana ni haki ya kikatiba, akitaka watuhumiwa wa makosa yanayodhaminika wasisote ndani bila sababu. Si hilo tu, Simbachawene alikuwa akijenga taswira mpya ya idara ya uhamiaji. Alitaka maafisa wa uhamiaji wasiwe tu walinzi wa mipaka, bali wawe uso wa ukarimu wa Tanzania.
Mgeni yoyote anapoingia anakutana na afisa uhamiaji, anamwambia karibu, na anapoondoka anaagana naye. Nyinyi ni receptionist, nyinyi ndiyo sura ya Tanzania, nyinyi ndiyo mmebeba ukarimu wetu, nyinyi ndiyo mmebeba utamaduni wetu, mnapaswa kuwa mfano wa kuigwa.
Hapa ndipo swali linapokuja. Je, misimamo hii ndiyo iliyomponza? Nini maoni yako?